Hujambo na habari za asubuhi mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo duniani. Karibu sana katika kipindi hiki cha Kumekucha. Mimi ni Benjamin Mzinga. Katika kipindi hiki utapata fursa ya kufahamu kile ambacho kimejiri katika magazeti ambayo tumebahatika kuwa nayo kwa siku hii ya leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ni mazungumzo na tunakuwepo na mada hapa studioni. Lakini tusalie katika sehemu ya kwanza ambapo moja kwa moja nitakupeleka kwa mwenzangu Victoria ambaye akiwa yuko tayari kutujuza kile ambacho kimejiri. Viki, habari za asubuhi?
Ni salama kabisa, sijui kwako Benja.
Salama kabisa, kubwa zaidi.
Huku kubwa ni tamko la serikali baada ya ripoti ya CNN.
Haya, karibu sana uwanjani wako.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, ni matumaini yangu uko salama. Karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Novemba 24, 2025. Ni Jumatatu njema na tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa mbele. Ripoti CNN yaibua hoja serikalini, Msigwa asema taarifa zao hazina maadili na zinaumiza familia zilizopoteza wapendwa, awaita mezani wajibiwe yaliyojiri Oktoba 29, agusia vikosi vya mtandao vinavyolenga kudidimiza uchumi na taswira ya Tanzania. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili. Ajali ya ua watano Monduli, jeshi la polisi la chunguza. Habari ipo ukurasa wa tatu. Wauguzi wawili wasimamishwa kazi tukio la mtoto kuharibika mkono. Habari ipo ukurasa wa 17. Na mchakato wa katiba mpya utaanza hivi karibuni. Habari ipo ukurasa wa 5. Na hii ni kauli ya waziri. Watinga kortini kupinga ubunge wa Baba Levo. Habari ipo ukurasa wa 4. Wanafamilia wahukumiwa kifungo jela kwa mauaji. Habari ipo ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe. Mwananchi ukurasa mbele, vurugu Oktoba 29, Msigwa asema waliopoteza ndugu waende polisi, asema idadi kamili ya waliokufa kujeruhiwa bado, agusia agizo la Rais Samia kuachiwa vijana waliofuata mkumbo, akieleza taratibu za kuachia zinaendelea. Habari kamili ipo ukurasa wa 4. Na hapa kuna habari picha, tabasamu la salamu, picha zikimuonesha mwenyekiti mstaafu wa Chadema Freeman Mbowe akisalimiana na kukumbatiana na mjumbe wa kamati kuu wa chama hicho Godbless Lema baada ya kukutana kwenye sherehe ya kumwaga mtoto wa rafiki yao iliyofanyika mkoani Kilimanjaro jana. Vigogo ACT wajifungia kujadili SUK Zanzibar, habari ipo ukurasa wa 3. Wajitosa kupinga ubunge wa Baba Levo kortini, habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Uhuru ukurasa mbele, serikali yatoa tamko, yasikitishwa na kituo kikubwa cha CNN kuripoti vurugu za Oktoba 29 bila kuzingatia weledi. Vyombo vya habari Tanzania vyapongezwa kwa uzalendo, kuanzishiwa mfumo rasmi. Habari inapatikana ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Lakini pia kuna habari picha inamuonesha makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akiwasili katika uwanja wa kimataifa wa Quatro jijini Luanda nchini Angola kumwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 7 wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya. Treni za jiji da Dodoma za nukia, habari po ukurasa wa pili. Ulega simamisha kazi watumishi wa mizani, habari po ukurasa wa 3. 69 wajitosa kuwania umea naibu meya da, habari po ukurasa wa 6. Kesi aliyekuwa mkuu wa gereza kusikilizwa kesho, habari po ukurasa wa 19. Viongozi wa dini washauriwa kuepuka lugha za kugawa taifa, habari po ukurasa wa 5. Chuo Kikuu Mzumbe chaweka rekodi mpya, habari po ukurasa wa 9 gazeti la Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, serikali yasema ni vita ya uchumi, yaonye vyombo vya nje kupotosha matukio ya uchaguzi, yahimiza Watanzania wailinde nchi yao. Habari kamili ipo ukurasa wa pili. Maeneo ya SGR za juu da Dodoma hadharani, habari ipo ukurasa wa pili. Magari ya gongana watano wafa Monduli, habari ipo ukurasa wa 3. Ulega asimamisha kazi watumishi TANROADS, habari ipo ukurasa wa 4. ATCL kuongeza vituo vitatu kimkakati, habari ipo ukurasa wa 3. Bima ya afya kwa wote kujumuisha makundi matano, habari ipo ukurasa wa 3. New York Times yapotosha uhalisia vurugu za uchaguzi, habari ipo ukurasa wa 7. Ujenzi bandari ya Bagamoyo waiva, habari ipo ukurasa wa ndani. Lakini pia kuna habari picha, waziri wa ujenzi Abdallah Ulega akifanya ukaguzi katika mizani ya Mikese mkoani Morogoro wakati wa ziara ya kikazi kwenye miradi ya dharura. Na hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo linaonekana katika ukurasa wake wa mbele. The Guardian ukurasa wa mbele, vyombo vya habari vya nje vilitumia habari za uongo kuhusu vurugu za uchaguzi, ni kauli ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Na uzalishaji wa bidhaa za uvuvi waongezeka kutokana na kuimarika kwa uchumi wa buluu, habari ipo ukurasa wa pili gazeti la The Guardian.
The Citizen, Tanzania kujifadhili miradi mikubwa licha wasiwasi wa ufadhili, habari inaendelea ukurasa wa pili. Na Tanzania boresha huduma za maabara, habari ipo ukurasa wa tatu, gazeti la The Citizen. Daily News kurasa mbele, puuzeni kauli za migawanyiko, habari ipo ukurasa wa tatu. Mwinyi agiza operation ya kukabiliana na uuzaji holela wa ardhi, habari ipo ukurasa wa tatu. Lakini pia habari nyingine nasema jivunieni nchi yenu, ni kauli ya serikali kwa Watanzania, habari ipo kurasa wa tatu. Tanzania bado ni salama na ni kivutio chenye ukarimu kwa watalii, habari ipo kurasa wa tatu, ni kauli ya msemaji pia wa serikali Gerson Msigwa. Na hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Daily News linaonekana katika ukurasa wake wa mbele. Tuzigeukie sasa habari za michezo na burudani. Habari Leo michezo, Simba yafa Mkapa, Azam hoi ugenini, Mwinyi aipongeza Yanga, Futsal yaanza vibaya kombe la dunia, kupendeza si kuvaa ghali. Hii ni kauli ya Miss Grand, habari ipo kurasa 21. Jobu atoboa siri ya Dube, habari ipo kurasa wa 23, gazeti la Habari Leo. Uhuru michezo, Simba Azam zaanza vibaya makundi, bondia shot yafichua siri ya ushindi, Yanga yakiri ugumu wa Rabat, tuzo ya CAF kwa Rais Dr. Samia ni heshima, habari ipo kurasa wa 12. Na Mpenda hajaridhishwa na matokeo, habari ipo kurasa wa 23. Chunha apata majanga, habari ipo kurasa wa 22, gazeti la Uhuru. Mwananchi michezo, Simba Azam za chapwa CAF. Na habari nyingine, Tanzania yaanza kwa kichapo kombe la dunia futsal. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Nipashe michezo, Simba chali nyumbani, Pedro asema Yanga hii ni hatari kwa wapinzani. Van Dijk asema Liverpool ina hali mbaya, habari ipo ukurasa wa 21 gazeti la Nipashe. Mwanaspoti ukurasa wa mbele, mashabiki wawaka tatizo kocha, Simba ya nne bila ushindi nyumbani, Azam hoi. Hiyo ni habari katika ukurasa wa mbele. Mastaa Dube alikataa mechi, habari ipo ukurasa wa pili. Na Manchester hawapoi, habari ipo ukurasa wa 20. Jack Chen fundi aliyegoma kuacha pesa, habari ipo ukurasa wa 13. Na ratiba ya EPL leo Jumatatu ni Man United dhidi ya Everton saa 5 usiku uwanja wa Old Trafford. Na kimataifa, Amorim kasema hakuna kupoa, Pogba karudi, mashabiki wafurahi. Na hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Mwanasport inaonekana katika kurasa zake zote ambazo huandika michezo na burudani. Mtazamaji, asante kwa kuchagua ITV. Tamati ya udondozi wa magazeti kwako Benjamin.
Mtazamaji, umepata fursa ya kufahamu kile ambacho kimejiri katika magazeti. Tunapata mapumziko mafupi, baada ya hapo tutarejea tena hapa sehemu ya pili kwa ajili ya mahojiano. Tafadhali endeleeni kutazama ITV.